Niko na story tatu tu alafu ni wa release. Magix Enga bado, the series continues. Lil Maina, Stunna, kuna kitu na Stunna, and number 3 Toxic. What order will I start with? Acha tu nianze zikuwe hivi venye tu zimeanza, okay? So Magix Senga doesn't want to change, doesn't want to be accountable. Si nimekuwa nikiwadropia videos nikiwaambia blah blah, hey Magix, hey, he doesn't want to take accountability. He's just swinging on his past success. Now I go back to his IG, guess what? Same was up. Same was up. Magix anafanya nini? Magix, he just wants to campaign and advertise his music. Kumbuka hapa ndio swara za Magix Enga bedhe zilianza.
Nilifuna si fair, lakini dream iko there.
Magix doesn't want to do the actual work. What the actual work? Producing. That's where he's best at. That's where people want his skill. Hapo ndio hiyo ndio point Magix Enga alifikanga na wasanii. Anataka kucompete na wasanii. Si mnakumbuka hiyo time ya kina video za Mambichwa? Mambichwa alikuwa anataka kutokea kwa verses, kwa mangoma sasa, na hata atokea kwa videos more than to do the production. Okay, so this is what I see. Relax, I got you.
Yo yo.
Kumbuka these are some clips. Nashuku hii ni ile montage yenye iPhone hutengeneza yenyewe. Yenye nikamwambia bro, this guy was begging and trying to beg Kenyans with an iPhone 12. Oh bro, these are the clips.
Yo yo. Oh, yeah.
Out on YouTube.
Magix anataka tu kuishi kama rapper, hataki ku build again, okay? Now I see this video from the studio vaults of Magix Enga, legendary collabs that never got performed. They never give a king a chance. What am I seeing here? Still no accountability. Once again, he still wants to focus on what he has achieved previously. Hataki ku create something else.
Magix Enga on the beat.
Don't go, I'm kujain. Lete zoma namba
Bro, Dundaing I think ni ngoma ya kina 2018. Dundaing ni ngoma ya 2018. Hiyo ni kitu bado ya kuchase after right now. You should be on your next plan. Okay?
I'm vutain.
But don't ask for my number. Penda watoto wenye darasa.
Hiyo sasa.
Punguza stress.
O to the G alongside Magix Enga. For the beautiful girl them out there, what's good?
So nikafikiria ni mimi peke yangu nimeona hii shit until I saw this comment by Skykid Music KE. Najua hii si Sabato lakini ni sauti ya ground. What did I see? This guy said, Magix we ni mbad sana, top talent, but usishinde umefocus na what you have achieved. No one is coming to save you. Hey bro, you sound like you must have had one of my videos. Thank you, thank you. I hope so. No one is coming to save you. Just do it like you are like as if you are starting again. Na itajipa. I'm touting for you, bruh. Okay? Magix ni nini?
Pige show, ujue enga sio ligi ndogo. Oh yeah. Oh baby come slow, nataka nikuonjeshe muhogo, akisha twende kwenye keja ni
Magix hataki kufanya kazi yenyewe. Magix wants to be the artist. Why? And why am I also saying that he's been promoting tungoma twake to ujinga? Amekuwa akipromote tu tungoma twake to ujinga, akiambia watu go and listen it to YouTube. Now I also do have something cool on this. Magix also came at me. He also came at the comments. Na kushow si sabato lakini ni sauti ya ground. Iko wapi? Magix Enga. Acha kidogo. Na waspin. Siweki hapa dakika 10. I am assuring you. Magix wants to be the star of the show. He doesn't want to do the actual work. Anataka kuact ni kama yeye ni ule msee bado, okay? Ana promote tu tungoma tuwili kwa block na body, and honestly sijazijaribu kuzisikia cause najua tu lazima ikuwe ni takataka, okay? He came at my comments. He came at my comments. He came at my comments. Which comment? Acha tuione, acha tuione. Na nilichukua screenshot in case I try to delete, okay? Begging Kenyans with an iPhone 12. Hii video ilifikia Magix Enga. Now he wasn't even hating. He hata ku hate juu kuna maukweli mingi. What did he say? Uzuri hata nimepin comment yake. Just go and give it some likes.
Aliandika, niliona leo asubuhi, today being Tuesday. Hater, uko na video refu sana, find something else to do, usipoteze channel. Ati? Hey, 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 Magix Enga, don't come at me, I'm just a hip hop reporter. Ni venye na kukeep accountable. Alikuja akasema, hater, uko na video refu sana, find something else to do, usipoteze channel. And I'm like, umse, umse, umse kweli kweli, honestly ako na masaa, ako na masaa. Ini acha nifunge hiyo story ya Magix. Si nimeonyesha hiyo ufala. Next, kuna mse anatafuta Toxic na kushow there is, nilikuwa nawaambia earlier on kuna price on Khaligraph side. It seems there is also a price on Toxic's head. Nilikuwa nimeona Patelo alikuwa amemsaka tena. Nakumbuka after ile video Toxic alisema, kuna hii video Toxic aliongelea online, akuwa na machain akasema, hey, unaona hii chain yangu naweza kulipia rent. Nakumbuka Patelo ali clap back to hiyo. Let me just play it.
Kuna msanii
Juu Toxic alisema mimi si pekee anaweza shindana na mimi hizi machain, labda Patelo na labda ni story ya Mbling. Haizi niambia kuhusu mziki. So Patelo clapped back this time, that time.
nasikia ananitajataja jo, hata tuzifanana, tuzika kwa ground moja, hata kwa advice ndo siwezi, hata sina time, sawa. Wewe usiona na mimi nikipiga video na mavixen, hatuwezi fanana buda. Mimi viti yangu ni different na yako. Wewe vaa minyoo, na hata hizo minyoo unaomba. Hatuwezi fanana. Alafu naimba makilo, kilo gani? Unavaa minyoo. Eh?
Unavaa minyoo. Ah, fuck. Hii
Unavaa
street language mnichanue bana, ni kasi si panati, ni kama sijatana pa.
minyoo unalia ni makilo. Ndio hizo kilo, sawa? Eh.
Ndo ataka kuni advice ni kama kuna mlink kama hivi.
Ilikuwa hii clip.
Patelo anaweza ni advice lakini si kwa mziki, unaona? Anaweza nipea tu advice kimaisha, unaona? Hiyo naweza kubali. Lakini.
Cheki wakudumu tunadumu siku zote, nasema tuwezi kuwa kwa
Sawa sawa sawa. So what has happened? Hii ni kama hii ni story ya leo. Patelo just claps back at him again.
cheki wakudumu tunadumu siku zote, nasema tuwezi
Na amesema actually point kubwa sana. Acha msikie alafu mimi niwaambie.
kuwa compared na wasanii makondoo, sawa? Si hatutumii management, we manage ourselves, sawa? Na tena kitu ingine, hatutegemee mtu atupigie video maudio sari ati si ni wasanii wa Bwakala. Cheki taumia, sawa? Views zikudanganye, wewe ni nothing, sawa?
Okay. So the statement I want to piggyback on ni gani? Amesema hatutegemei mtu atupigie video ama audio sare. Nimekuwa nikiwaambia guys, Toxic is not paying for video, is not paying for audio. That's what happens in the Kenyan industry. When you're a popping artist, when you're on top of the totem pole, okay, when you're on top of the totem pole, every studio in Nairobi wants you to walk in for free. Kila msanii, kila video director, quote unquote, anataka kufanyia video sare. Okay, nimekuwa nikiwaambia Toxic is not paying for these things, and it's kind of a, it's I make sense, ina make sense, but it makes sense. Here we have the biggest artist mwenye sai at least economically busy yake unaweza sema he's making money, he has back to back shows, he has some revenue here and there. Yeye ndiye msingi expect akuwe willing kulipia hizo services, but guess what, they actually hiyo ndio time sasa hawalipangi juu kila mtu ako willing kuwafanyia sare. That's why mimi nikatanga kufanya kuwork na wasanii stories za video. Mimi nilisema si work na Wakenya kufanya video ni kueditia video, bro, relax. I'll do some shit, I'll do some content around it and sell to some other nini people who value my work. Now Stunna has also Stunna ali drop ngoma inaitwaje? Ukinicheki, of which nisha react to it, but niliamua kwa mtungati sana nikatengenezea nikache ikuwe content ya watu wa members. Nilicompare hiyo ngoma ya Stunna na ngoma fulani Genesis amedrop. So in case you wanna see that, iko kwa members. Star release ya watu wengine.
Lazima natengenezea members vitu fulani tu unique unique. So you can see that over there. So I've seen that Stunna is shooting a video for that song because nili preview the audio and it's looking refreshing. Let's start with the first preview. Nimependa video, the theme, the concept, inakaa unique.
Wekuja kwanza ni kuban na kwani hatosheki ni kingine kimewaka watachan. Weka mclose ni kuban usiniseti paranoia itakam. Wekuja kwanza ni kuban na kwani hatosheki ni kingine kimewaka watachan.
Wow.
Come close ni kuban. Diss me once I can diss you fully. Ushaicheki msanii manager ni
Hii ilikuwa inasema inatokea 17th of October. Basi mbona haijatokea? Leo ni 21st. Acha tuone hii video.
Yo,
Wow. Actually napenda hii concept. Napenda the concept. I like the color theme, what they've gone for. It's very different.
sana man hapa. The most incredible baby. Skia.
Cheki ni cheki.
Nikimalizia ngawera miukiliet na kiwasha naanza komedi venye hizi ganji nitasaka na lazima.
Yaani hiyo ngoma anasema ukinicheki nikiseti usiniseti. Yeah, anaongelea mambo yake. I think that's it. I think I've caught you up on the updates. Cheki, na kama una enjoy these and other videos that I make, you can catch an real and raw sort of experience. I have a podcast. Oh, I feature in a podcast with the Matenge podcast. Okay, hapa ni kwa boys wangu, so you can also go and check this out. Hii ni episode tulishoot on Sunday. Leo iko at Tuesday, saa Tuesday usiku. Sawa, baadaye.
Buda, ona, banka nguo imeshona.